Tuangalie katika hatua ya sita yapi inafuata, ikiwa ni baada ya kumaliza kuitazama hatua ya tano. Huyu alifanya changing hapa, akatule chupa ambayo ilimsababisha madam kupoteza fahamu.
Vitamins.
Want, you can take it and have it tested in the laboratory. So you
Wairuhusu ya kwele chupa waipeleke katika maabara kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi.
Here, what?
That's my daughter, Elizabeth, crying.
Huyu anamuona binti yake Elizabeth akiwa amebebwa,
Where is Elizabeth?
anamuita Margaret.
I've already done
Elizabeth yuko wapi?
Here's your money.
Hii pesa nakupa, uondoe kabisa katika mkoa huu.
And don't this to anyone.
Ukafanya makosa ya kurudi, basi Dora sintakuacha mzima, nitakuua.
Having you killed, Dora.
Dora anaondoka. Kumekucha. Hii ni siku nyingine tena.
Something to tell you. Sit down.
Hebu kaa chini, nataka nikwambie kitu mume wangu.
Last night,
Usiku wa jana
I had another dream about Elizabeth.
nimeota ndoto juu ya binti yetu Elizabeth, ya kuwa amekuwa mrembo
So beautiful. She was all grown up.
na ni mzima na yuko na sisi kule kwenye dampo.
Thus,
Raia wanapoona gari na kuja kumwaga taka, basi huja kwa wingi kuangalia kuna mapya gani, yani kuna mali gani.
Come on, get in.
Wanaume kadhaa waliingia kwenye lori waone kuna nini,
Hey, we're in first again, Tomas.
lakini kuna mtoto mle ndani.
What's the problem, Charles?
Una shida gani Charles?
Get dressed.
Vaa tuondoke.
Where are we going?
Twende wapi tena? Huyu bwana kampata mtoto ndani ya box.
What is that, Tomas?
Yeye ndo Thomas.
Plan to do with that?
Thomas, ni mpango gani tena mbona ufanya hapo?
Epang, let's bring her home.
Wacha tumpeleke nyumbani mtoto. Nimemwokota ndani ya box.
Where are we going, Charles?
Charles, tunaenda wapi? Nataka kujua. Kuna gari limeandaliwa hapa maalum kwa ajili ya kuondoka wawili.
Answer me.
Naomba nijibu. Tunaenda wapi? Baba anatokea. Anaitwa
Katarina went ahead. She
Mr. George Wang.
Father,
Baba,
I'm not exactly sure about what we're doing.
I've made up my mind.
kila ambacho baba alichokuwa amekipanga ndio hicho.
Hold on, I think her.
Hakuna mtu mwingine wa kumpinga.
See? I think she's sick.
Well, that's good. Bring her to the health center and then leave her there. They'll...
Sasa umeomba mwenyewe tumlete mtoto hapa nyumbani.
This child might be a blessing to us.
Sikiliza, kuwa na mtoto huyu ni kama baraka ambayo tumepewa.
Maybe what we've asked, right?
Hata kama hatuna pesa, hivyo hivyo tutamlea.
That's right.
With you, but what I asked for was food.
Yaani hatuna chakula, hatuna pesa.
Asking for useless things.
It's all right.
That's
Unang'ania tu kana huyu mtoto usiyemjua.
now she's crying.
Tazama sasa analia huyo.
You stop it, Epang?
Usiongee hivyo, utambembeleza mtoto atanyamaza.
She's cute, right? Yes, it's okay. Quiet.
Basi mtoto usilie.
And then what? You're going to let her starve to death just...
Huyo ana njaa huyo, ndo maana analia. Gari lilikuja mpaka hapa. Charles na mkewe wakiwa ndani ya gari. Hajui anakopelekwa ni wapi. Diana.
Charles, what are you doing here?
Charles, hapa ni wapi?
And why are we here?
Tuko wapi hapa Charles?
Diana, will you come with us first?
And why will I do that?
Akataka kujua.
Don't worry.
Usijali.
This hospital, Sir George.
Hapa ni hospital.
It's private.
Na hii ni hospitali ya George.
We promise to take good care of you.
Kwa hiyo nakuahidi mimi nitakujali kwa kila kitu.
But do you sick?
Utanijali vipi na kwa mimi siumwi?
The fact that you're not sick. We just need to have you.
Waweza kujiona kama haumwi, lakini kuna uwezekano wewe Kuchunguzwa zaidi.
Yes, Diana.
I want to have any...
Kutana kwa huyu dokta.
Diana, remember?
Diana, naomba ukumbuke.
And hearing things, isn't that right? Well, you see, hear it.
Unajua unakuwa unaona watu na kuhisi vitu ambavyo havipo.
That's not true. Elizabeth, I even heard her.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba sio kweli mimi ninachokuwa nakiona?
I'm telling the truth. I saw her.
It won't.
Mimi na hapa ninachokwambia ni kweli.
Besides,
Mimi huwa na nasikia sauti ya mwanangu, wala sijachanganyikiwa.
this time. Isn't that right, honey, huh?
Kumbe mipango ilikuwa ni kwamba Diana apelekwe katika hospital
Okay.
Head, Tomas.
na kule atakaa kwa ajili ya kutibiwa, maana inaonekana sasa akili zake zimeshaluka.
Have food.
Hiyo ni kwa sababu ya kuondokewa na mtoto, kwa akili yake imeshaluka, na ndio maana huwa anaona anasema anasikia sauti ya mtoto analia na vitu vingine kama hivyo.
And even be dirt poor until the day. Tomas, I hate you.
Huyu kamchukia sana Thomas, anataka kumsikia.
Good sign, Charles. She could become violent without treatment.
What?
Nini?
She actually
That's not true.
Hiyo sio kweli, lakini
last night, doctor, and Mr. Wong's house almost burned down.
Katarina
akaanza kumwambia dokta, usiku wa jana kuna jambo lilitokea. Catalina, kwani unataka kuniambia vitu ambavyo na kunifanyia vitu ambavyo mimi sikunavyo hivyo?
saying.
Right away, Charles.
Yaani kulingana na kile ambacho kilichotokea jana, eti kasikia sauti ya mtoto akiwa analia,
Going to...
I can take...
basi dhahiri kabisa akili yake imeshaluka.
Wait, just... Charles, what's wrong with you?
Charles, una shida gani?
Why don't you
Ina maana hutaki hata kuwakatalia wasinipeleke wanakonipeleka?
have to believe me? Elizabeth is still alive.
Mimi nataka nihakikishie kwamba Elizabeth ni mzima. Sijachanganyikiwa mimi.
She's capable of hurting not only other people but herself as well. She almost drowned the other day because
Catalina amemwahidi ya kwamba atamlinda.
Not true.
Hiyo sio kweli.
Please, please, believe me.
Charles, tafadhali usimsikilize huyo. Kuwa na huruma na mimi.
Please don't leave me.
Sitakaa hapa, sitaki uniache.
Please.
Tafadhali.
I love you very much.
Diana, mimi nakupenda sana.
Don't.
You need to stay here.
No.
Maneno yako hayana faida kwangu kuniambia uko unaniacha hivyo.
Oh, Charles.
Charles,
Crazy. Please believe me, Charles.
naomba uniamini. Mimi sijawa mwenda wazimu, Charles.
I don't want to stay here.
Sitakaa hapa mimi, sitaki nikae hapa.
Oh, get me out of here, please.
Tafadhali.
Charles, please don't leave me here.
Tafadhali Charles, usiniache.
I said let me go.
Naombeni mniache jamani.
Charles, I said no.
Charles, mimi sitaki nikae hapa. Nasema sitaki nikae hapa. Ndio hivyo. Mipango imeshakamilika kuanzia kwa mtoto mpaka kwa mama.
She has a slight fever.
Mtoto hajulikani alipo, lakini sisi tumemwona ameokotwa kule kwenye dampo na bwana mmoja anaitwa Thomas.
Much, nurse. There, you already have medicine, see? Here it is.
Basi Thomas alimpeleka mtoto hospital kwa sababu mtoto alikuwa akilia.
What is that?
It's her blanket.
Hii nini? Hii ni blanketi. Kuna kitu kimedondoka.
Sir, what is this?
Mheshimiwa, nini hiki?
Well, that's her
Oh, hiyo inawezekana kuwa ni ilizi yake
healthy.
An amulet, sir?
That's
ya kumweka afya yake kuwa njema.
Very effective because she got over her fever by
This is yours, honey.
Basi hiyo itunze kwa ajili yake.
Yes, I...
God is really so fortunate. Her parents love her so much. I guess all children are considered
Wazazi wengi wafanyie watoto wao hivyo kwa ajili ya ulinzi katika maisha.
parents from.
Charles yuko ofisini.
Charles?
Anaenda majukumu yake.
Where are you going?
Mbona haraka sana? Unataka kwenda wapi?
Going to the hospital.
Anataka kwenda hospital.
But I'm going first because I
Lakini acha niende kwanza, unajua.
Oh, and what if Sir George looks for you?
Je, umeshapata ruksa na kuruhusiwa na George?
just tell him I had. Okay, Katerina.
Acha niende.
Thanks.
Asante sana kwa hilo.
What is the name of the child?
Oh, she's great.
Huyu mtoto nani jina lake?
Gracious?
Oh, no, what I mean is, it's Grace
Ngoja ngoja.
Oh, it's Grace.
Maliari. That's her name.
Grace Maliane.
Okay, all right, we're going now.
Oh, sawa, kampa jina hapo hapo kwa hapo.
Adorable baby. Let's go.
Grace Maliane. Mtoto anaandikishwa pale. Charles anapanda ndani ya gari anaelekea kule hospital ambako mkewe ndo alipo.
That is Diana Wong. I diagnosed a severe case of schizophrenia.
Anaitwa Diana Wong. Na ameletwa hapo hospitali kwa sababu amekuwa muda mwingi akisema kwamba anasikia sauti ya mtoto akiwa analia.
Claims to still see
Na aliyekuwa mtoto hayupo na hakuna mtu mwingine anayesikia zaidi yake. Hiyo inaonyesha dhahiri ya kuwa Diana ameshachanganyikiwa. Hivyo akiwa kule hospitali anaweza akawekwa sawa.
completely isolated. Remind her of her deceased daughter.
Binti yake ameshakufa, akasikia.
Ngoja.
Charles?
Charles?
Trying to escape!
Wait, where are you going?
Unataka kwenda wapi?
Wait!
We, hebu subiri kwanza, unataka kwenda wapi?
Guard!
Come on.
Bring her to the isolation.
Hebu rudi huko.
Hurry!
Subiri, mniache jamani, mimi sio mgonjwa.
Be here!
Sitaki hapa.
No!
Niacheni, mimi sio mgonjwa. Na mimi sijachanganyikiwa, mniache. Charles alikuwa na maua.
Charles!
Charles anakumbuka.
Sedate her!
No! Charles!
Anakumbuka alivyokuwa akipelekwa.
No!
Akimlalamikia Charles na kusema yeye sio mgonjwa, yeye ni mzima na wala hajachanganyikiwa. Charles anaingia katika hiyo hospital aliko mkewe Diana.
Doc, how's my wife?
Doctor, nataka kujua kuhusu mke wangu.
Charles, Violent attacks are getting more.
Charles, nasikitika kuambia kwamba hali yake sio nzuri.
Can I see her?
Naweza nikamwona lakini
Your wife is in isolation. So
kwa sasa anatakiwa akae peke yake.
But Doc, it would be best if you will allow us to do what's best for Diana right now, Charles. You have to stay.
Tunataka kuweka afya yake Diana ikae vizuri, Charles. Kwa ndo maana kwa kipindi hiki tunataka kwanza peke yake, haitaki wewe uende kuongea naye.
Can you please just give this to her?
Basi haya maua utampatia.
All right.
Sawa, kuna shida, yatafika.
Remember to stay away for now, okay?
Lakini kwa sasa naomba ukae mbali kidogo na yeye, sawa? Da, mtihani. Anatakiwa akae mbali na Diana kwa sasa. Madokta wanatakiwa wafanye kazi yao ili wamweke sawa. Yale maua yanawekwa kwenye dustbin. I see. Hebu angalia hatari iliyokuwepo hapa. Yaani binadamu akiamua kukuvurugia na kuvurugia tu kwa njia yoyote ile, binadamu akikuvurugia anakuvuruga kweli kweli. Mchezo huu unachezwa na Catalina, yule mtoto ambaye aliyeokotwa katika dampo, huyu hapa katika familia. Na bwana amesema kwamba kuwa na huyu mtoto ni baraka kubwa sana. Anaendelea kumlea wakati huyu maskini ya Mungu haumwi, ila ndio hivyo, imeshaaminishwa ya kuwa yeye anaumwa.
I'm sorry, Charles.
Samahani sana Charles.
All right.
Huwezi kumuona tena mkeo leo. Sawa.
Don't worry, we're taking.
Basi utampa maua. Haina shida, yatafika.
Take.
Aya, kwa makini huko endako. Karibu tena. Anaondoka, yale maua dokta anampatia nesi, nesi anaenda kuyaweka kwenye dustbin. Ni miaka miwili sasa imeenda.
What took you?
Maisha kumbuka yanabadilika.
Well, we watched a show on the television of our neighbor's house. And
Alimwona nilikuwa jirani angalia television, kuna kipindi ambacho nakifuatilia nakipenda sana, lakini sijaja hivi hivi. Nimekuja na chakula cha jioni. Huyu baba alikuwa katika nyumba jirani, alikuwa anaangalia television, kuna kipindi ambacho anakipenda sana. Lakini hakuja hivi mikono mitupu, amekuja na chochote, chakula cha jioni. Miaka miwili mpaka sasa, huyu anafanya mawasiliano na daktari tu kumuuliza kuhusu kweli na habari ya mkewe.
Charles, sir is asking for you.
Charles Kuna mtu alikuwa anataka aone na wewe. Charles ilibidi aende.
What is this, Father?
Annulment papers.
Akataka kujua ni nani ambaye alikuwa akimuita huko, alikuwa ni babake mzazi.
You have to accept the truth.
Lazima ukubali haya matokeo tu yote.
Your wife already in.
Tayari mkeo alishakuwa mwenda wazimu.
Forget about her.
Sahau kuhusu yeye. Asahau kuhusu mkewe ya kuwa tayari ameshakuwa mwenda wazimu. Ili jambo kwake du linaonekana kuwa ni zito tena sana.
We're playing hide and seek under the
Ni miaka mitatu sasa imepita.
Under the smiling moon.
Mtoto huyu hapa ameshakuwa.
Count to 3. Or not. Father?
Stop playing. Come inside. Come on.
Acha kucheza huko.
It's time for You can play after
Njoo ndani.
I'll eat first,
you eat.
Muda wa kucheza umeshakwisha, ingia ndani upate chakula.
Later.
Baba anamuita mtoto aingie ndani. Huu ni wakati wa kula chakula. Ale chakula na kulala. Miaka 3 Diana yupo katika ile hospital, katika chumba ambacho hatakiwi kuonana na Charles, na Charles alishaambiwa kwamba huyu mwanamke hatakiwi kuona naye kwa sasa, na baba anazidi kumkalisha tamaa akimwambia kwamba mwanamke ashakuwa mwenda wazimu, inabidi asahau kuhusu yeye. Akawa ni mtu wa kunywa pombe Charles. Labda pombe inaweza ikatuliza mawazo. Kashalewa. Katena kuja kumchukua na mnyanyua, lakini ndio hivyo, jamaa kashalewa. Akaona hapa hapa hii ni nafasi ya yeye kufanya analoweza. Unajua tena pombe mtu ukinywa inaweza kupeleka popote inapotaka yenyewe. Basi Katerina kambeba, akajitahidi ya mkongoje kongoje bwana mkubwa Charles. Pombe inapeleka vile ambavyo yeye anavyotaka. Namzungumzia Catalina.
I don't. Thank you, doctor.
Yaani hiyo pombe ndio hivyo anavyotaka impeleke bwana Charles.
If it weren't for you, it would be impossible to get rid of that woman from the Wongs. And I wouldn't have been able to.
Anasema fanya unaloweza huyu mwanamke, yani asiwe vile ambavyo unavyotakiwa.
Well, By paying me more,
Haina shida.
I've been trying now.
Inabidi unilipe sasa mara mbili. Mimi nitafanya kile ambacho ninachotaka. Diana atakuwa tofauti kabisa na watu wengine.
It only takes a year them to permanently lose their minds. But Diana
Nitafanya kila jitihada zote za kuipoteza sasa akili yake.
of the drugs.
Kuna dawa ambazo nitakazompa zitapoteza akili yake na atakuwa tofauti kabisa.
Be for
Yani hataeleweka.
Tomorrow with Charles,
Unajua kesho kuna harusi ya Charles.
Woman.
I'll take your word for it.
I have to go now.
Basi acha mimi niondoke.
See me.
Hakikisha kwamba huyu mwanamke anakaa hapa na atoki kabisa, sawa? Kesho kuna harusi ya Charles. Itakuwaje? Na huyu hataki kutoka pale hospitali.
Grace!
Ilikuwa ni hatua ya 6, mimi naimaliza. Nataka twende sambamba na mimi katika hatua ya 7 tuweze kuona ni kitu gani kitakachotokea.
And you back here. Stupid again. Look at
Na sauti safi kabisa bado uko nayo ikiendelea kunguruma vyema. Nite Shiganga, nite professional the kiss guy wa ukweli, msukuma wa kwanza aliingia mjini.
Why don't you tell them the truth? Who's going
Na haya ndiyo utakayoweza kuyatazama katika hatua inayofuata.
All alone?
Kuna harusi inapita Na huyu ameshafika kule kwenye ile harusi, anamlaumu sana Charles kwa kile ambacho ameamua kukifanya.
I know it's not miserable child.
Na mtoto miaka 3 huyu hapa namzungumzia yule alikuwa akiitwa Elizabeth.
Charles!
Yupo katika ile familia
You are going to pay for this.
ya wale wanaokotokota taka katika ile dampo.
This isn't over. We're all going to pay.